Dada Veronica, karibu sana.
Asante sana.
Ehe, umetusikia wapi? Umetokea wapi?
Nimetokea Dodoma.
Mhm.
Nimetokea Dodoma, nilikuwa nipo nyumbani.
Mm.
Nilikuwa nyumbani tu na mamangu, tunasaidizana biashara na mamangu.
Mhm.
Pili, siku moja nilikuwa TikTok.
Mhm.
Niliingia tu TikTok maana tulikuwa tunazoea kuingia tunaangalia tu vichekesho nini, muda mwingine kama relax.
Mm.
Sasa nimeingia TikTok nashangaa nakutana na fursa. Nikasema jamani, nilikuwa wapi?
Mm.
Afu nimetoka maana mimi mzazi wangu alifanikiwa kunipeleka VETA, nipeleka VETA ingine kusomea mapambo na upishi wa keki.
Mhm. Okay. Kwa hiyo
Mamangu mimi ni mshonaji, anashona.
mhm.
Kwa hiyo mama akawa ananielekeza muda mwingine kushona.
Mhm.
Sasa baada ya kuendelea nikaendelea tu kama kukaa pale nyumbani namsaidia mama ile tunashona wote.
Mhm.
Sasa mimi ile nilivyoingia TikTok nimwambia, nikamuonyeshia mama.
Mhm.
Kama mama, huwezi amini nimepata fursa ya kazi.
Mhm.
Nikatafute mtaji ili nipate na mimi cherehani yangu au kama nitaweza kununua vifaa kwa ajili niendeleze kupamba maana ninapenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia wewe usikurupuke, kaa utulie kwanza, tuliza akili.
Mhm.
Nikamwambia mama, hapana, nikaa ni kweli, hebu wasikilize hawa dada wengine wanavyoongea. Mama akawa anaangalia, sasa alikuwa haamini, alikataa kabisa.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia cheki kabisa hawa dada wengine wanaongea, wanajielezea hapa, tuko tunasikiliza. Mama akasema hapana, mimi naogopa.
Mhm. Bado tu anaogopa.
Akasema hapana, usije ukaenda huko baadaye ikawa tena hivyo.
Mm.
Nikamwambia ila mama ni ya kweli.
Mm.
Baadaye tumeenda nikapiga simu, nilichukua namba nikapiga simu.
Mhm. Mhm.
After baadaye nilipopiga simu nikapokelewa, simu ilipokelewa, nikauliza, nikaelekezwa utaratibu.
Mhm.
Baadaye nikamwambia mama, mimi naanza kufuata taratibu, baadaye nitakujuza kitakachotokea kama itakuwa ni kweli.
Mhm. Mm.
Ndio hivyo nikafuatilia taratibu, nikafanikisha kila kitu.
Mhm.
Akanigea nauli, akaniambia, ila bahati nzuri akanipa namba ya ndugu yangu alopo hapa hapa, akasema kama ukienda huko usiponaniliu utafute huyu ndugu yako.
Mhm. Mhm. Uende utafute huyu ndugu yako. Mhm.
Nikaa nimekuja nikashuka pale Mbezi, nikapiga simu, nikaelekezwa, nikapanda daladala mpaka nikafika, nikaja mpaka hapa nikapokelewa.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo yani nikashangaa, baadaye nikampigia mama simu, nikamwambia mama, nimefika, nimepokelewa.
Mhm.
Akasema kumbe ni kweli. Akawa ameshangaa, ndo akawa ameamini.
Mhm.
Akasema haya, jana hiyo ndo kaniuliza.
Mhm.
Ndo bahati nzuri jana nikanipewa taarifa kwamba nimepata kazi, kwa hiyo leo hii naondoka.
Mm.
Sasa ndo mamangu nikafurahi sana jamani, maana alikuwa haamini.
Okay. Mm. Sawa kabisa. Kwa hiyo na wasichana wengine ambao nao labda wanatuona kwenye TikTok ama mitandao mingine nao hawaamini, ehe, naambiaje?
Naambia jamani, ni ya kweli, ni kweli kabisa, unapata kazi ni kweli.
Mm.
Yani hizi fursa kwa kweli zinatusaidia, kwa sababu tukiangalia kwa upande mwingine, yani mtu tu utoke mfano kama mkoani huko uje mpaka hapa, huna connection yoyote, hauna mtu unayesikia, yani inakuwa ni ngumu sana.
Mm. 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 Ni ngumu. Mm.
Kwa hiyo kama hivi imeturahisishia, natoka mikoani mnatupokea vizuri, sio tumepokelewa vizuri, tumekula, yani tumefurahi kiukweli, tumefurahi sana.
Vizuri kabisa. Mhm.
Kwa hiyo imekuwa kama fursa nzuri, moja fursa nzuri sana, tumependa.
Okay. Mm. Sawa sawa, Veronica. Basi sisi tunakutakia kila la heri. Nafikiri wasaidizi wetu wameshawaelekeza kazi, manake kikubwa ni kwenda kufanya kazi.
Ni kweli.
Fanya kazi vizuri kwa uaminifu. Of course changamoto vya hapa na pale havikosekani, lakini katika maisha ni kawaida.
Ni kawaida.
Zisiwe tu zile za kupigwa, kunyimwa chakula, kunyanyaswa, hizo hatukubaliani nazo.
Ndio.
Lakini changamoto tu za kawaida kwenye kazi, labda kazi ni nyingi, inabidi upambane, upange vizuri, upangilie majukumu, ufanye usafi vizuri, udeki, uangalie watoto. Hizo ni vitu vya kawaida, hakuna kazi rahisi.
Maana hata nyumbani penyewe tunazifanya hizo hizo.
Kazi si ndio? Kwa hiyo yani ukiwa tu hivyo ukaelewa hicho kitu, mbona kila kitu ni kirahisi. Dada huyu hapa shahidi katoka zake kwenye mkataba wa mwaka shamaliza na bado anaongeza. Yani huu mradi unasaidia sana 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 sana. Kwa hiyo karibu sana na nakutakia kila la heri.
Asante.
Msalimie mama sana. Mwambie asiwe na wasiwasi, uko kwenye mikono salama. Na mi ndio kabisa kwenye ishi za haki za wafanyakazi za wadada, mi ndio niko front, tena za wanawake kwa ujumla.
Na wadada ndio kundi kubwa kabisa. Sawa eh? Au usiwe na mashaka. Ukienda kazini kuna changamoto yoyote, ofisi yetu ipo, tuko hapa kuwasikiliza, kuwahudumia.
Ndio.
Usiwe na wasiwasi. Haya.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu,